Katika siku za mwanzo kabisa za uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, miongoni mwa ziara ambazo amezifanya mapema tu ni pamoja na ziara aliyofanya huko nchini Kenya, ziara ambayo aliifanya kwa siku 2, na kuna mambo mengi makubwa ambayo yalizungumzwa baina ya nchi hizi mbili, yani Kenya pamoja na Tanzania. Miongoni mwa hayo ilikuwa ni utolewaji wa vibali vya kazi, lakini pia walizungumza juu ya sakata kubwa ambalo lilikuwa likiendelea la kukatazwa kuingia kwa mahindi kutoka Tanzania kuingia nchini Kenya. Sasa sakata hilo ambalo lilikuwa likichukua sura mpya siku hata siku limepatiwa ufafanuzi mara baada ya maagizo kutolewa kwa wizara zote mbili kuhakikisha kwamba wanakaa chini na wanajadiliana na kulitatua hilo. Sasa Wizara ya Kilimo kutoka nchini Kenya chini ya Waziri Peter Munya imepokonya mamlaka ya taasisi inayohusika na kutoa idhini ya kuingiza nafaka nchini Kenya katika maeneo ya mpaka ya AFA. Waziri Munya amesema serikali badala yake itatumia taasisi ya ukaguzi wa usalama wa mazao kuhakikisha kuwa mahindi yana viwango vinavyohitajika. Bwana Munya ameongeza kwamba kuanzia sasa AFA haitasajili mahindi ambayo tayari yamesajiliwa na taasisi ya ukaguzi wa usalama wa mazao, na badili yake wote watahimizwa kuchukuliwa kwa sampuli moja tu wakati malori ya kampuni au malori yatakapokuwa yakiingia nchini Kenya yakiwa na bidhaa hiyo. Hatua hiyo inafuatia agizo la wiki iliyopita Rais Uhuru Kenyatta kwa Bwana Munya kuhakikisha kwamba idhini ya kuingiza mahindi inapatikana haraka wakati walipokuwa wakizungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwenye kipindi hicho ambacho alifanya ziara yake ya siku 2. Nikukumbusha kwamba Kenya ilipiga marufuku mara moja ununuzi wa mahindi kutoka mataifa jirani ya Tanzania na Uganda. Na kulingana na barua iliyoandikwa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kilimo na chakula anayetambulika kwa jina la Kello Harsama kwa Pamela Ahago, ambaye huyu ni kamishna wa forodha katika mamlaka ya ushuru nchini Kenya KRA. Ununuzi huo ulisitishwa baada ya uchunguzi kubaini kwamba mahindi kutoka mataifa hayo mawili siyo salama kwa matumizi ya chakula cha binadamu. Mamlaka hiyo imekuwa ikifanya uchunguzi kuhusu usalama wa chakula kinachoingizwa nchini Kenya. Kwa taarifa zaidi ni kusimpenda mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwenye upande wa Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Global TV Online.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.